Ikiwa ni Februari mosi mwaka 2025 katika jiji la Arusha, kuna klipu ambayo imezagaa kwenye mitandao ya kijamii ikielezea tukio ambalo linatafsiriwa kama la utekaji, huku ikielezwa kwamba kondakta na dereva wake wametekwa katika eneo hili ambalo tulipo hapa maeneo ya stendi ndogo jijini Arusha. Na sisi kupitia simu ya dharura tumefika hapa kwa ajili ya kuangazia tukio hilo. Je, tujiridhishe kama ni tukio limetokea kweli? Na baada ya kufika hapa, mashuhuda wanaeleza kwamba tukio limetokea kweli na wao walikuwa sehemu ya kushuhudia tukio hilo kama ambavyo hapa wanaeleza.
Kwa jinsi ilivyokuwa tukio, ilikuja gari hapa ikapaki, maana hapa ni kilo. Hapa mimi natafuta riziki na wale wanatafuta riziki. Swala la riziki, ukiona mwenzako mahali anatafuta riziki ampata tatizo, lazima utolee macho. Alikuja jomba akaingia hapa na gari yake, kaja gari ndogo ikapaki. Sasa tukashuhudia, tukajiuliza kwa nini gari imekuja kumblock hii gari hapa mbele. Tukauliza tatizo ni nini? Sasa tukujibiwa, cha kwanza aliyoshuka kwenye gari ile Alphard alikuwa ni dereva. Mbele kwa kuna mtu na nyuma kwa kuna mtu. Akamuuliza, "Oya, mbona umenitukana?" Yule kondakta akamjibu, "Nimekutukana vipi?" Akaambia, "Umenyoshia kidole cha kati." Akaambia, "Brother, ulize mbo abiria nimekutukana vipi?" Akaambia, "Mimi siongee na wewe." Akamchukua yule mtu akamuingiza kwenye gari. Alivyomuingiza kwenye gari, akaja akashuka dereva, akamuuliza, "Mbona ni kondakta wangu unamchukua, anahesabu, ana hela mafuta. Mnapomchukua hivyo ni staili gani?" Akamwambia, "Ase, ingia na wewe kwenye gari." Dereva anaongea naye, akaingizwa kwenye gari, mlango ukafungwa, jamaa kaondoka na wewe jomba. Sasa alivyoondoka sisi tukashindwa kuelewa ni vipi, gari ilikuwa imepakiwa hapa. Ikabidi mimi nitoe gari nipake pale pembeni mpaka majamaa watapokuja. Alivyorudi sasa, kauliza tatizo ni nini? Ama majamaa ni maskari? Akasema sio askari. Ila hao majamaa sijui ni wauza matunda, mwingine ni mtu wa madini. Ila watu walivyoona kama jamaa amewatukana, wakaleta shida kama hiyo. Tukauliza kwani amechukua hela? Wao hawakuongea kitu chochote kuhusu hela. Amewapiga? Hawajaongea kitu chochote kuhusu kuwapiga. Kaambia tatizo ni nini? Asema kwa kuwa ameshaisha, tuachana na mambo alioisha, tufanye mambo mengine. Kwa walivyokuja wakawasha gari wao wakapakia wakaondoka. Ila sisi sasa tuliokuwa stendi, hii style walioleta hivi, sisi tulishindwa kuingilia kwa sababu brother, unaweza ukaja au mimi sikujue ni nani. Unaweza ukawa uko kazini kama mimi nilivyokuwa kazini. Siwezi nikakuingilia katika mamlaka yako wewe unayofanya. Ukauliza kwa tatizo ni nini? Nikamwambia nyamaza, wewe hujui kitu wowote. Sisi tumewachukua watu wetu, kwa hiyo tuachane na watu wetu. Sasa tukabidi tunyamaze kwa sababu hatuwezi jua ni serikali au ni watu binafsi, watu wenye mamlaka yao. Tukang'ata meno brother, maana hatuna mamlaka kuongea na mtu wowote. Ndio hivyo tu kaka mkubwa.
Kwenye hili kwenu inafunza nini ili mlindane?
Mtu yoyote anaona ili tukio hilo linatokea, sisi tunanyamaza kwa sababu hatuna mamlaka kuongea. Tukiongea leo hii, wewe unafanya kitendo kama ukanichukua na mimi, tayari ushaniletea matatizo mimi.
Unajua sio kila mtu ambaye anamchukua mtu sio mtu wa serikali, si unajua hilo?
Inaeleweka? Lakini brother, huwezi jua mtu wa serikali na raia, maana wote wanavaa kiraia.
Kwa hiyo uhuni wa kutekana Dar es Salaam umefika hadi Arusha.
Arusha umezidi mzee. Na mimi kitu nilichosema, light ingekuwa ni mimi nimetekwa, dadi, sijui ingekuwaje. Kwa sababu mimi huwezi niambia ingia kwenye gari na miguu yangu. Si yenyewe tunasema pigo la mwisho ni kukimbia mzee. Mimi ningengoa. Lakini kama kamanda na gari haizi ngoa, ataacha mshahara. Kwa lazima apambane kombe lake bro. Tumia kama lisali moja kurudi. Alafu akuongea kitu chochote, vipi kimetokea? Wametuacha stendi kubwa. Tatizo ni nini? Watu wametulia. Kwa hiyo mfosi tena mtu akuelezee shida yake, kwa inabidi unyamaze, apakie aende.
Baada ya hapo mmeonana nao tena au hawajarudi hapa?
Walirudi, ila mpaka sasa hivi hawajarudi tena. Wako nadhani labda wako chini mambo ya kazi.
Ni kawaida huwa wanarudi
Haijaitokea kitu kama hicho hapa stendi. Hii ndio kwa mara ya kwanza mtu kutekwa mbele za watu.
kwa hao wenye haisi, mtarajia wawe na mizunguko mingine baada ya mzunguko huo, ama ni kawaida wakipiga mzunguko mmoja wanaenda kutulia?
Huwa inakuwa hivi, wanaweza kaingia stendi ndogo au wakanyongea mbele mbele wasingie stendi ndogo. Ila baada ya kushikwa walikuja wakapakia na wakarudi wakapakia, ila mpaka dakika hii hatujajua kwamba ndo wameenda huko kwa ndo hiyo kurudi chini ya mti au wajenge stendi ndogo, hatujajua mpaka dakika hii.
Lakini walikuwa na utulivu.
Utulivu huko. Ila na ukimwangalia mtu wenyewe aliotekwa, ni mtu ana umri, sio mtoto kwamba kuweza kumtukana mtu. Ni mtu mzima anajielewa kwa akili yake. Bora kwa manyoka kama sisi. Sasa kweli uchali labda amekula mafuta hata kweli ni mawenge. Lakini mtu anajielewa.
Asante. Kwa majina ninaitwa Musa Njuga, ni mwenyekiti mmoja wa madereva wa daladala mkoa wa Arusha.
Ndugu mwandishi, kwa kweli kwanza nilipokea kwa mshtuko mkubwa kusikia kuna dereva wetu ametekwa. Maana asubuhi mimi sikuwepo, nilikuwa nimeenda shule kwa ajili ya mambo ya watoto. Sasa nimekuja kama saa 6 pale ofisini. Wakati nimeagiza chakula na kula ndo nikaona kwenye klipu kwanza. Ikabidi niulize nini kimetokea, ikabidi niulize huku stendi ndogo. Lakini kutokana na kuto kupata majibu sahihi, imenibidi mwenyewe nitoke sasa nije kwa ajili ya kufuatilia kwamba nini kilichotokea. Lakini kama ulivyosikia maelezo ya vijana wetu ambao wako hapa, wameeleza vizuri. Lakini kwa sisi kama uongozi wa madereva, kwa kweli hatujafurahishwa kabisa na hiki kitendo na hatukiungi mkono, na tunaiomba serikali kupitia jeshi la polisi, pamoja na kwamba inasemekana, maana hatuna uhakika, inasemekanika wale vijana wamerudi, kwa sababu mpaka sasa hivi sijajua majina yao, kati ya dereva na kondakta sijajua majina yao. Naendelea kufuatilia ili nijue, je, ni kweli ndio wenyewe wamerudi au ni wengine wamekuja kuchukua gari. Lakini kama ni kweli ni wenyewe wamerudi, sisi kama viongozi wa madereva hatuungi mkono kabisa swala hili, na tunaiomba serikali kupitia jeshi la polisi, wale waliofanya hilo tukio wanaonekana kwenye ile klipu, tunaomba watafutwe na wachukuliwe hatua za kisheria, kwa sababu hakuna sheria inayomuongoza mtu akifanyiwa kosa aje amteke mtu. Kwanza wanaleta taharuki, pili wanasababisha sasa na sisi madereva tuishi kwa wasiwasi. Kwa hiyo hatuko tayari kukubaliana na hili, na tunaliomba jeshi la polisi lichukue hatua haraka na tupate mrejesho kwamba wale watu wamekamatwa na wamechukuliwa hatua ambazo zinastahili.
Tunaondoka katika eneo hili kukiwa hakuna ushahidi ya hao vijana wanaitwa kina nani, lakini wako katika hali gani hadi hivi sasa, japo taarifa za hawa mashuhuda zinaeleza kwamba walirudi hapa na kuendelea na shughuli zao, huku viongozi wa wasafirishaji katika jiji la Arusha kwa maana ya HAIS mkoa wa Arusha wanaeleza kwamba na wenyewe pia wanafanya juhudi ya kujua hali zao zikoje, na huenda baada ya kuwapata tukapata taarifa yenye mwendelezo zaidi kwamba walichukuliwa na kina nani na baada ya kuchukuliwa ni vitu gani ambavyo walienda kufanyiwa huko kabla ya kurejea kuwa huru. Jeshi la polisi mkoa wa Arusha tumejaribu kuwasiliana nalo, lakini bado hatujafanikiwa na halijatoa taarifa yoyote kuhusiana na tukio hili. Weka komenti yako hapo chini kistaarabu. Mimi ni mwandishi msomi, naitwa Korumba Lebabas.
In the words of Martin Luther King Jr., the function of education is to teach one to think intensively and to think critically. Intelligence plus character, that is the goal of true education. This we seek to interpret by providing a convenient and serene learning environment which encourages creativity and innovation while instilling discipline and leadership character as well as God-fearing students. Kilifi International School is a modern model international school offering early childhood education, junior school, senior school, and A levels. We offer Cambridge and Edexcel British curriculums. We are a mixed day and boarding school located off Kilifi Mombasa Highway, fighting equipment and smoke detectors. To avoid inconveniencing the students, the school boasts of two 1,000 automatic activated KVA generators. The school has peaceful meditation areas for the students to unwind. A beautiful nature park that captivates their senses with its enchanting and vibrant colors and melodious birds. For more information, call us on +254 715 909 675 or email us at info@kilifiinternationalschool.co.ke. Kilifi International School, where God is first, others follow.